Kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Rashid Mzee Abdalla, amesema utekelezaji bora wa majukumu uliofikiwa katika kikosi hicho umetokana na kuimarishwa miundombinu ya vitendea kazi. Kamishna Rashid amesema kumekuwa na jitihada ya kuzifanyia masawazisho gari zinazotumika katika kazi za kuzima moto na uokozi na kuweka mazingira mazuri ya makazi na maslahi ya maafisa na wapiganaji. Akiongozana na waziri wa nchi, afisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed, katika ukaguzi wa vituo vya zimamoto, Kamishna Rashid amesema mfumo huo umeongezea hamasa ya uwajibikaji wa wapiganaji wake kwa kukabiliana na majanga ya moto na uokozi kwa ufanisi zaidi.
Mwanzoni tulipofika kwenye kikosi hichi niliomba mashirikiano kwa maafisa pamoja na wapiganaji, mashirikiano ili tuweze kupeleka mbele kikosi chetu, lakini kweli mashirikiano yale tulipata, na tuseme askari wamenipa moyo sana, sababu kila ninachokiagiza ndio ambacho kinafanyika.
Akizungumza katika ziara hiyo, Waziri Masudi Ali Mohamed ameelezea kuridhishwa na hatua hiyo ya kuwahi kufika katika matukio, kwani imejenga imani na kupunguza malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi juu ya huduma za kikosi hicho.
Moja la kupongezana ni namna gani tunavyochukua jitihada kwanza ya kukiweka kikosi chetu kuwa vizuri, lakini jambo jingine la pili ni kwa namna gani zile kazi zetu mama zinazotutambulisha sisi mbele ya wananchi na mbele ya nchi tunavyozifanya kwa ufanisi. Kazi zetu sisi kubwa ni uokozi na kuzima moto. Malalamiko sasa hivi ya kusikia askari wa zimamoto wamepigiwa simu masaa mawili matatu hawajafika kwenye tukio havisikiki tena.
Vituo vilivyokaguliwa ni Mwanakwerekwe, chuo cha zimamoto Kitogani, kituo cha Marumbi, Kigunda na maandalizi ya ujenzi wa kituo cha zimamoto katika uwanja wa ndege wa Nungwi.